Usiangalie mwanzo yako, angalia mwisho wako. Mwisho wako inaweza kuwa bora kuliko mwanzo. Waliocheka ukianza watafunga mdomo ukimaliza. Amen. Waliocheka ukiwa unapelekwa na ambulance kwa hospitali, ile siku unatoka kwa hospitali na umenona na uko na afya, watafunga mdomo. Omba Mungu usimalize vibaya, lakini mwanzo anza popote. Ninashauri mtu, hata ukienda kwa ndoa, nenda vile ulivyo. Mwanzo wa ndoa ni muhimu sana. Unaweza toka nyumbani kwenu ukioleka na uko na jua lao umebeba. Amen. Lakini ile siku utakuja kuona mamako na babako, umekuja na V8 umebeba, umepanda. Yaani unafungulia mlango. Wanasema kwani mheshimiwa gani? Ni yule binti aliyeoleka na jua lao. Kuna mtu ananisikia? Soma, wacha mamako watafute watu kuni anawauzia. Alime mpaka shamba za watu akiwakusomesha. Lakini saa yaja watu watalimia mamako akikaa anaangalia. Saa yaja mamako aliyekuwa anakula kwa watu, watu watakuja wanakula kwake. Sikudanganyi mwanangu, umejiunga na mimi, ninakupa nyota. Yale ambayo hujafikiria Yesu atatenda, yale ambayo hujaona Yesu atatenda, yale ambayo hujaguza utaguza kwa ibada ya leo. Usione unaanza vibaya. Kuanza vibaya ni mzuri, unatengeneza ushuhuda. You will tell them, today I tell you who I am. I always say who I am. And vile nilivyokuwa mwanzo, sikuwa hivi. Nani ananifundisha kujenga kanisa kama hii? Nani ananifundisha kufanya vitu kama hizi? Tembea Kisii kama utapata hizi vitu zinafanyika Kisii. Nani ananipa hii akili? Nimesikia mchungaji mmoja hapa amesema mimi sitaki kutoka, mimi niko na baba sitoki. Amen. Niliambia waende wahubiri, nikasikia mmoja anaongea nikiwa hakuniona mimi hapa nyumbani sitoki, sitoki mimi. Ameona maono ya baba. Amen. Kama mchungaji wangu ambaye anatuma hubiri anasema atoki, wewe unatoka unaenda wapi wewe? Leo naomba ubarikiwe mpaka useme utoki. Na naomba upone mpaka useme sitoki hapa.